Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa ni Jumatano ya tarehe 5 Machi mwaka 2025, tunakutana hapa kuzipitia dondoo za kitaifa, kimataifa, pasi na kusahau zile za michezo na burudani. Na leo utakuwa nami Mudharafa Mmonyoka. Na tukianza na dondoo za kitaifa. Tangu kuanza kwa mwaka 2025, bei ya rejareja petroli, diesel na mafuta taa imeendelea kupanda zaidi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA, iliyosainiwa na mkurugenzi wake mkuu Dr. James Andilile, yasema bei ya petroli, diesel na mafuta ya taa yaendelea kupanda zaidi kwa mwezi Machi. Katika jiji la Dar es Salaam, petroli inanunuliwa kwa shilingi 2996 kutoka 2820, diesel ikiwa ni 2885 kutoka 2703, huku mafuta ya taa yakipanda zaidi na kuwa 3033 kutoka 2710 ya mwezi Februari. Na tukielekea katika dondoo za kimataifa, Ujerumani yasema itasitisha msaada mpya kwa upande wa Rwanda kutokana na mashambulizi ya kundi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa imesema waasi hao wanaosaidiwa na wanajeshi wa Rwanda, ambapo taarifa kutoka kwa Wizara ya Maendeleo ya Ujerumani yasema Ujerumani itazuia uhusiano zaidi na Rwanda. Ujerumani yachukua hatua hiyo baada ya Uingereza na Kanada kuzuia misaada na kuweka vikwazo dhidi ya Rwanda. Na tukitamatisha katika dondoo za michezo na burudani, kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby unaotarajiwa kuchezwa Machi 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya Young African dhidi ya Simba Sports Club, Ahmed Arajiga amechaguliwa kuwa mwamuzi wa mchezo huo akisaidiwa na Mohamed Mkono na Kasim Mpanga. Na katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, michezo kadhaa ilichezwa usiku wa Machi 4, ikiwa Real Madrid aliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Atletico Madrid, Borussia Dortmund akitoa sare bao 1-1 dhidi ya Lille, na Arsenal yaibuka na ushindi wa mnono wa mabao 7-1 dhidi ya PSV, na Aston Villa yaibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Club Brugge. Na huu ndio mwisho wa dondoo za habari kutoka hapa Mlimani TV. Muda wote ulikuwa nami Mudharafa Mmonyoka.